Akizungumza mara baada ya kutembelea chuo hicho na kuwaona wanafunzi wa programu ya wanagenzi wanaosaidiwa na serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, mwenyekiti wa kamati hiyo amesema kamati imeridhishwa na hali ya chuo hicho, ambapo amemuomba Waziri Ndalichako kuona namna ya kuwasaidia vijana kupata vifaa na mikopo wanaohitimu mafunzo hayo.
Mheshimiwa Waziri, iwapo naamini kama mtapata sehemu au bajeti ya kutosha, basi hili liwe ni kundi la kwanza la kuweza kupata hivyo vifaa, ili kusudi wakiwa wamehitimu wakatoka na vile vifaa, ile itakuwa ni fursa kubwa sana kwa hawa vijana, na tunaamini kabisa hawa ndio watakuwa ni mabalozi wa kwenda kuisemea vizuri sana serikali yetu, kwa sababu wao ni miongoni mwa wale ambao waliofaidika na programu hii. Hata ule mkopo wa vijana kupitia ofisi ya Waziri Mkuu nao pia wangeweza wakapewa taarifa, ili mwisho wa siku wengine kama wataamua kuja kujiajiri baadaye wajue kwamba kuna fursa kama hizo, kwamba kuna zile 10 4, ile asilimia 10 ya 442, lakini pia kuna ule mfuko wa maendeleo wa vijana kutoka chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Watoto wa kike mjitahidi sana kufanya katika zile fani ambazo zinaonekana labda pengine ni za kiume. Hapana, tusiogope. Tumeona kuna fani, kuna wasichana tumekuta watatu, kuna fani tumekuta msichana mmoja na nyinginezo. Lakini sasa zile ambazo zina wasichana wachache, basi uongozi wa chuo na nyinyi muone jinsi gani ya kuhamasisha wasichana wengi zaidi ili waweze kuingia katika hizo fani.
Wajumbe wa kamati hiyo akawa na haya kusema mara baada ya kutembelea chuo hicho.
Hao wataenda, najua hao tutamaliza kwenye hiyo kozi. Huko mbele tunaweza tukawatengenezea logistic wanafunzi ambao, kwa sababu huyu akitoka hapa anaweza kujiajiri yeye mwenyewe bila kuwa na cheti chake. Hata kama utapata cheti cha kawaida, lakini unatoka hapa kichwa chako kimejaa maneno. Sio jamani? Yaani Mama Samia hajakufanyia kitu kweli? Amekuleta hapa leo, umejua jambo. Ndio. Ujiongeze huko unakokwenda.
Mimi na magari. Na miongoni mwa changamoto ambayo nayapata ni kwenye wiring. Mimi nikipata changamoto ya wiring, ninaagiza fundi wangu mmoja yuko Arusha. Magari hayo yanatengenezwa na fundi kutoka Arusha, kwa sababu mafundi wa mtaani huku ni wakata waya, si fundi waya. Kwa hiyo mmepata fursa ya kujifunza, naomba mjifunze ili tusipate wakati mgumu kwenda kutafuta mafundi sehemu ya mbali, na nyinyi mko hapa.
Nimshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuona umuhimu wa kuwekeza kwa vijana na kuwapa ujuzi ili uweze kuwakwamua. Kwa hiyo wito wangu kwenu, mjitume, msome kwa bidii ili malengo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anawapenda na kuwathamini sana vijana yaweze kutimia.
Mwenyekiti wa bodi ya chuo hicho akatoa neno la shukrani.
Aweze kutoa shukrani zake kwanza kabisa kwa Mheshimiwa Dr. Samia, rais wetu wa Tanzania, lakini pia na kutoa shukrani kwa namna ya pekee kwenu ninyi nyote mliofika katika chuo chetu. Kwa kweli kwa ujumla Baba anashukuru sana. Baba anawatakia baraka za Mungu ili kazi ambayo mnaifanya iendelee kusaidia wananchi.
Natambua uwepo wangu kuwa hapa ni kwa huruma au huu mradi ambao tumewezeshwa na mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Shukrani zangu za dhati zimwendee mama pamoja na management yake kiujumla.
Tunaishukuru kamati ya ubunge ya ustawi na maendeleo ya jamii kwa kufika hapa chuoni St. Anthony VTC kujionea utekelezaji wa programu hii ya wanagenzi na namna ambavyo wanagenzi wanafundishwa, karakana zao pamoja na vifaa vilivyopo.
Nikiripoti kutoka katika chuo cha Mtakatifu Anthony kilichopo parokia ya Nyamiongo, Jimbo Katoliki la Musoma, ni mimi Veronica Modesti.